Eneo la Sebetet, Sierra Leone, wakazi wanaondoka kwa hiari yao, lakini mabaki ya miti ya misitu wa Masai Mau yanaonekana kwenye mashamba haya. Ithibati tosha ya uharibifu uliokuwa unaendelea hapa. Kulingana na mkuu wa operesheni hii, eneo hili la Masai Mau ni chanzo cha mito Amalo na Ewaso Ng'iro, na mito hii ni muhimu kwa mamilioni ya Wakenya.
We are looking at the Greater Mau and how it's going to benefit people. Look at an ecosystem that is providing water for 12 rivers. If we lose that as a country, where will we be?
Maafisa wa KWS na KFS wanapiga doria kwenye eneo hili kuhakikisha hakuna anayerudi kwenye eneo hili lililookolewa. Mmoja wa waathiriwa wa operesheni hii ambao wanadai waliuziwa ardhi ni Martha Keter, ambaye tulimpata akifunganya virago vyake. Yeye ni mwalimu mkuu mstaafu wa shule ya upili na anamiliki kipande cha ekari 60 kinachopakana na shamba la Nyayo la majani chai.
We are being harassed, it's like yesterday when I saw these people, I went hiding. Politicians are also there. They promise us, they tell us this and this and this. Our deputy president is quiet, our president is quiet. Where do we turn to? Tunakimbilia nani sasa?
Today it is said that children are to go to school, but they are not going to school. Children are not going to school because those children are not there.
Eneo hili la Sierra Leone na Kipchoge ni jumla ya hekta 8,000 ambalo serikali inapania kuliokoa na kulilinda dhidi ya wavamizi wa msitu huu wa Masai Mau.
People who are making noise, from my own observation, these are the people who should be standing with us and saying, let us give a chance to this thinking of securing the forest, not just making noise that people are not going to move out. That is misleading the public.
Operesheni hii inatarajia kuchukua muda wa siku 60 huku watu wakiraiwa kuondoka kwa hiari yao.
Tuko kwenye mpaka wa majani chai ya Nyayo ambayo serikali iliweza kupanda miaka ya awali ili kuzuia watu kuingia kwenye msitu wa Masai Mau. Kulingana na wananchi ambao tumeweza kuzungumza nao hapa, serikali haijawapa muda mwafaka ili kujipanga na kuweza kuondoka kwenye operesheni hii ya pili ya kuokoa msitu huu wa Masai Mau. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Narok.